Reli kutoka Dar es Salaam anaipeleka Kigoma ya stima. Hapa mungali mnasumbuania hapa Suswa. Uhuru sijui anataka kuipeleka kwa shamba ya mke wake, sijui ni ya mtoto. SGR imekataa kufika kule ilikuwa inaenda. Muna NIS. Kama kuna institution inafaa ibadilishwe Kenya hii ni NIS. NIS ndio kitovu cha nchi. Mkikuwa na NIS yenye na function, wanajua ni nani anacheza mpira na ataenda klabu gani Belgium. Hiyo ndio maana ya NIS. Wanaenda kwa vijiji huko wanaangalia nani anacheza mpira poa. Tunaweza mpatia support aje acheze mpira. Mkipeleka ma McDonald Mariga 50 Europe, mmebadilisha nchi yenu. Hiyo pesa ni pesa ngapi? Hiyo ndio inafaa ikuwe kazi ya NIS. Sio kukunywa pombe Guinness 20. Sasa Guinness 20 unakunywa za nini? Tungekuwa na functional NIS, hakungekuwa na ukosefu wa kazi Kenya. Lakini kazi yao ni pombe, wanawake, wasting taxpayers money. Raila angeanguka hii kura. What is NIS doing? Na wanachukuanga mishahara mikubwa mikubwa mikubwa. We are very bitter. Ningepeleka mayai Angola. Now Raila is not there. Wewe labda ungepeleka pilipili Madagascar. Now Raila is not there.
Raila ni wetu.
So what I can tell you, NIS ibadilishwe na nyinyi wa Kenya pia lazima mtaamuka sasa.
Baba lazima
Mta discuss issues zenye ziko because shida si Ruto. Arap Ruto is just one man.
Ruto hatumjui.
He'll be there today and 2032 he will not be there in office. My friend, my friend, Ruto hawezi toka State House 2027 because unless muweke Raila.
Mungu mmoja. Serious.
Nakwambia
Hapo ni ukweli kabisa.
boss, ati mupatie, nipatie an example ya mtu mwenye mtapatia Ruto.
Nani mwingine?
Nipatie Kalonzo.
Matiang'i. Matiang'i.
Ruto, mkipatia Kalonzo,
Kalonzo hata kwao hata MCA pata.
Na nini utaongea kesho?
mkipatia Ruto Kalonzo, Ruto hata campaign kwanza, one, hata campaign.
Mweke kabisa.
Two, atalala Sugoi siku ya kura.
Kalonzo hata MCA pata kwao.
Alafu atatembea mguu, atapitia Turbo, atapita Kipkaren mguu mpaka Kakamega Bukhungu Stadium kwenda kujiapisha. Hata atakuja huku Nairobi. Ati mumpatie Kalonzo. Kalonzo wakati tulikuwa kwa NRM tukipambana na mambo ya kuapisha Raila Amolo Odinga hapo Uhuru Park, alituambia ati yeye ameona grenade kwa nyumba.
Nini uliza bro?
Tukaenda hapo tukapata kumbe ni mbegu ya avocado. Tukauliza, hii ndio kitu ilikuwa inakutisha.
Sema anazuiliwa.
The only man who can wakishikana na Gachagua, because kura yenye Raila anapotezanga tu inakuanga ya mlima peke yake. Gachagua akisema anakuja kama running mate ya Raila, miti ya Zakayo itakatwa. Hata hataambiwa ashuke, miti itakatwa. That is the only threat. The rest, my friend, do you know who Arap Ruto is? Do you know who Arap Ruto ni mtu mnaambia nanga tunapitia hapa, nakwambia my friend, mlisema namna gani my friend? Mlisema tupitie hapa namna gani ama namna gani my friend? Mlisema tunapitia hapa ama namna gani? Ni hapa mnang'oa hii miti, mnaangusha hii ukuta, mnapitia hapa. That is how that guy is.
Huyo.
Na nakuambia my friend, mimi ni mtu ya kuibiwa kura. Mimi ni mtu ya kuibiwa. My friend, hakuibiwa, aliibiwa. Hakuibiwa. Do you know who that guy is? Huyo ni jamaa mnakaanga hapa hivi. Anafikiria mambo ya 2048.
Iko. Good.
Na wewe uko hapa ungali unangoja kuimba, mngali mko kwa disco, mna dance, mnakunywa mapombe.
Nangojea kesho. Kwa ugali.
Christina mama, baby wapi na Christina, baby, I'm in love with your sister. My friend, yeye anakuangalia. Au kanasikiza mimi cha mchumba na kwani boke yo hiyo mune. Hakuna nyimbo za Mkalenjin na kuanga pole pole.
Ndio.
Mbio kama marathon. Emiri cha mchumba na kwani boke yo hiyo mune mama hiyo mune sister yenu pole pole.
Christina mama.
Nilikuwa nakuuliza.
Habari zako?
Kwanza
Acha nimalize.
nikuuliza swali tu.
Acha nimalize alafu
Wacha nikuulize alafu.
Wacha amalize.
wacha nimalize kwanza. Sasa wacha nimalize, wacha nimalize.
Kuja kwa Ah, Luna kwani mlevi sana.
Ah, wacha nimalize.
Swali tu moja.
Ah, wacha nimalize. Wacha
Second moja, one second. One second please.
please, please. Utapewa, utapewa, utapewa.
Ya kidogo, one second.
So chenye nilikuwa nasema ni hivi. As I sum up, nasema kwamba ita depend ni nani mtapatia Arap Ruto 2027. Kama itakuwa wale watu mimi najua, I can tell you that for free. That ban, he will turn you into mincemeat. Let me tell you, Matiang'i, ukiniambia Matiang'i, the population ya kwa kina huyu Vihiga inatoshana na Wakisii. Vihiga County. The largest county in Kenya with the largest population ni Nairobi, followed by Kakamega.
Bado bado
Kiambu inaingia kidogo, Bungoma tena. Yaani Waluhya ukienda kule ni watu wanazaana na wanajua kazi ya kitanda, wanahakikisha kwamba ana mimba, kuna mtoto ako hapa na mwenye yuko hapa ni twins, kuna wale anachunga ng'ombe, wamezaana. Population ya kina huyu inatoshana na Kisii. So ukiniambia ati wametengeneza population kama hiyo inakuja kuface Ruto na alafu tena Ruto asimamishe Maraga kuharibu hiyo kura kabisa.
ni ukweli. Yaani ile kitu
Mungu mmoja.
My friend.
Naomba hata nimuulize.
ile kitu
So I want to finish by saying mjipange sana. Asante sana.
ni yangu ni information.
Matiang'i ajulikani, wewe umeongea.
I'm supporting you. Yangu ni information. Ile kitu amekosa kutaja hapo kwa Waluhya ni kwamba watu wengine wanatafuta dawa ya kuongeza nguvu ya kiume, lakini Waluhya tunatafuta ya kupunguza.
Yes. Na sisi tunatafuta ya kupunguza. Thank you very much.
Ningependa bwana mheshimiwa, kabla hujaenda kuja usimama hapo tu ndio uweze kuelewa.
Niko hapa, niko.
Nasema hivi,
Uziza usangalile,
Ta mbera mbera. Asante sana. Wezi khulolile lakini ulakhomeranga bano nibangaya.
mimi nauliza tu swali moja.
lakini huyu amepoteza mbunge wake. NRM amepoteza mbunge
Yeah,
Nasema hivi
wake.
my area MP Malulu Injendi.
na ni lazima kwanza, kitu ya kwanza uelewe kwa nini wakubwa wawili wa family moja na one day, na unaelewa Kasongo yuko hapo mbele. Hiyo that's a story of another day.
Kama kuna nguvu.
Uende kawa kama yeye ndiye amepita nao. Mimi ningependa hivi, ningependa kuuliza tu swali moja rais. Nia yetu ni Ruto atoke ama ni nani ambaye anaenda kwa compete naye? Ni atoke. Swali la pili, kuna mtu ambaye anaweza kuwa na akili timamu anataka Ruto akakae?
Hakuna.
Kwa sababu
Unaweza enda upime kwa akili kama unaweza. Uende Mathare upimwe.
ukiwa kama wewe, and I'm sorry kusema hivi, nasema hivi,
Na wewe kama unataka Ruto atoke, unataka mtu akuja akuconvince aende upige Ruto kura utoe Ruto.
Enda Mathare upimwe kama uko na akili mzuri.
utoe Ruto. Hebu nikuulize swali moja. Yaani saa hii unataka mtu Kalonzo aje kuelezea kama uko na njaa? Unataka Matiang'i aje kuelezea kama uko na njaa? Wacha hiyo ngurubu tuweke hapo mbele. Tuweke hapo Raila. Tuweke hapo mtu anaitwa Kalonzo. Weke hapo hata Gachagua. Weke hapo Matiang'i. Weke hapo hata Ruto. Hiyo ngurubu yote. Ruto ukiulizwa alifanyanga nini, unaweza eleza nini? Raila mwenyewe, Raila Ogwambo ameifanya nini ambayo unaweza kumbuka? Hata hawa Wajaluo wenzake waniambie. Haya, uulize mtu mwingine ukuja hata minus kusema hilo kweli. Mimi am a Kamba tribe. Lakini nataka kuwasikiliza, nataka kuambia ukweli. Ikiwa kama kuna mtu ambaye anaweza kumbuka kitu ambaye ameifanya, unahesabu, umewahi kuona kitu ikakuwa funny, alikuwa Matiang'i. That's the reality. Mungali muue na nipe time. Ama uje waongee, mimi nyamaza.
Najua nimefanya nini?
Mimi nataka tuelewane. Matiang'i, mnaweza kumbuka mambo ya education. Hiyo kabisa akafanya, ukaelewa kama Nyakiminja naweza toka mtoto mwerevu. Kumbe mtihani ulikuwa unaibiwa. Ndio umejua kwa sababu ya Matiang'i. Neno la pili, wakati ambaye aliface mambo ya security. Kumbukeni ile hapa Nakuru ilikuwa confirm. Ilimalizia completely. Sasa unaweza kumbuka ati kuna Mungiki na unaweza sema 1 2 ambaye alikuwa Mungiki. Niambie mtu mmoja anaweza kumbuka ambaye alikuwa confirm. Hiyo story ilishaka completely. Ni mtu ambaye ni wa action. Ukweli.
That's the reality. Mimi sikampeni Matiang'i, lakini kuna watu ambao nahitaji saa hii. Mtu kama Ruto si kupenda kwake, huyu ana hekima, na kama umekosa hekima hawezi kulaumu watu kama mimi mwenyewe sikunilaumu, kwa sababu mimi kwa kweli nakupenda.